للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Mafhumu ambayo ni ala, akiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweza kupigwa mawe akavumiliwa, fathabata ha? Halafu sio hivyo, idha laqitum alladhina kafaru ha?
Naam. Naam.
Ha?
Naam.
Nini anasema? Fathbutu, au sivyo?
Fathbutu wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihun.
Halafu akatoa mfano, kwa mfano dhahabu ikitiwa ndani ya moto, je, inaonekana kuwa ni kuidhalilisha?
Hapana, ndio
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam naye kupigwa mawe si udhalili, bali ni kupandishwa daraja.
masha
Akasema lau yamassu nudhara hunu minan nari lamakhtira linnudhari silau, lau kama ile dhahabu ingetiwa ndani ya moto, kutiwa ndani ya moto ni kudhalilishwa, basi isingechaguliwa dhahabu kupashwa moto, bali ikipashwa moto ndio yawekwa vizuri.
masha
Katika neema kubwa tulionayo ni kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukimtii Mtume na ukidumisha swala, na ambayo ni swala ni mafungamano yako wewe na Allah, na kwamba upate wakati wa kuzungumza naye, na akatuwekea swala tano kila swala. Yani angalia mawasiliano yalivyokuwa muhimu. Siku hizi mnasema tawasulu alijtimai, kumbe tawasulu ili na tawasulu hii ni tawasulu rabbani na tawasulu alijtimai.
Timai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Akhi wa ukhti, tahiyatan tayyiba mubaraka min Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi chetu ambacho kipo hewani ni Albayyinaat. Kipindi hichi kinakujia wakati kama huu na kikiwa kina malengo ya kuweza kukupa taaluma na kukupa tafsiri ya aya za Qur'ani katika utaratibu wa kileo na kuzifasiri aya katika ufahamu ule ambao wametafsiri masahabi na matabi'i wakifuata muongozo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Tafsiri hii inaongozwa na idadi ya mashekhe ambao wamebobea. Sheikh Ali Zubedi naye hapa pamoja na Sheikh Ali Nasr. Mashekhe, karibuni sana. Biidhnillahi taala, kuna kiporo katika aya ya 12 ambayo tulisoma baadhi ya maneno kwa hatuja yakamilisha, na kuna ndugu yetu mtazamaji huwa kila neno alilosoma huwa analifuatilia. Tuliishia kwenye kuzungumzia sala, alafu wa ataitumu zaka, ambao tuisome hii aya, walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israil waba'athna minhum 12 naqiba, tukaweza kuwachagulia tukawapelekea viongozi ambao ni 12. Hawa viongozi hawa akawa ni wenye kufikisha ujumbe kwa watu wao. Waqala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus sala wa ataitumuz zaka, mkisimamisha sala na kama mtatoa zaka, basi Allah anasema nipo pamoja na nyinyi. Wa amantum birusuli, na mkaamini mitume wangu wote bila kuwabagua. Waazartumuhum wa aqraltumullaha qardan hasana, na mkawapa nguvu mkawaenzi, na vile vile mkamkopesha Allah. Kumkopesha vizuri, na kumkopesha Allah ni kutoa sadaka, ni kujitoa fi sabilillah, kama Sheikh alikuwa akizungumzia mambo mbalimbali. Kumkopesha Allah ni kufanya jambo ukiwa unataraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa lau kafaranna ankum, kisha Allah akasema nitakupeni msamaha nyinyi sayiatikum, wa makosa yenu, wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na tawapitisha katika pepo yenye kupita chini yake mito. Faman kafara ba'da dhalika minkum faqad dhalla sawaa as-sabil, atakaye kufuru.
Shekhe, ulikuwa ukiongelea kitu kimoja, lakini nikafanya mudakhala kilikuwa muhimu sana, kwamba umuhimu wa kutaka watu ujadiliane nao au mzungumze kadhia, halafu katika wao ukawataka watoe kiongozi.
Naam, naam.
Sasa hii hebu ifafanue vizuri, yani endelea nayo, maana ukiangalia hata mitume wakati kuna jambo zito la watu waliokuja wale watu wa Nabii Lut, akamwambia awalaisa minkum rajulun rashid. Inaonyesha mtu ambaye yuko sawasawa, akili yake ilotimia, na kiongozi wa sehemu ni kitu kikubwa sana. Na halafu nataka ilikuwa udande kwenye, kwa sababu kiongozi pia mkishamtuma au mjumbe akifanya maamuzi kule haitakiwi kumlaumu, kwa sababu nyinyi mlipomtuma mlimwamini, na mjumbe hata akiwa ni mtoto mdogo.
Sawa.
Kwa nini nasema hivi? Hapa tuwe na mazingatio. Kuna kitu kikubwa kama mtu kupewa bendera akawa yeye ndio komando wa jeshi, hakuna. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusia wakati watakapokwenda kupambana na wazungu, basi aingie Usama ibni Zaidi. Ingawa watu walisema, lakini Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu akawa na msimamo, siwezi kubadilisha bendera ambayo aliifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baada ya utawala tu kwamba Mtume amefariki na ametawazwa Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu, akawa asema sasa ni imfadhi jeshi Usama. Kwa nini nasema kitu hiki? Kwa sababu kuna watu, mtu huenda posa kwenye uchumba, lakini akienda mtu mzee na mwingine ni kijana, watu wanatia ila, mbona posa hii kaletwa mwana mdogo? Mwana mdogo vipi mpaka akichaguliwa ni kwamba huyu ni nakib.
Sahihi. Sahihi.
Sasa hebu hii sehemu ilikuwa waielezea, tunataka utie nyama ili uiongezee.
Wallahi muhimu. Mashallah.
Tafadhal mashkuran.
Ahsan, jazakallah khair. Ndugu yangu mtazamaji, shekhe amenipendekeza kwamba angalau hii sehemu niizungumze, na kweli nilipenda sana hii sehemu, sababu unapotaka kuzungumzia masala makubwa kuna haja kwamba hata Mtume Mwenyezi Mungu alipotaka kuzungumza, alipozungumza na Aus na Khazraj walipokuwa kuja kumchukua, alipendekeza watu, sio watu wote alizungumza nao, yani idadi ya watu, alafu wale ndio wakawa nukaba kwa watu wao kwenda kufikisha ule ujumbe. Na hata watu wengine ambao tutasema kwamba wale wanaotaka kuja kuvunja maendeleo ya eneo wanatafuta hivi vichwa hivi, kama qala Allahu ta'ala, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsadu waja'alu a'izzata ahliha adhilla.
Wakadhalika yafalu.
A'izza ni hawa watu ambao wana vichwa salama, hawa ndio wanachukuliwa. Wakishadhalilishwa hawa, basi wananyanyua watu wengine wanaowataka wao. Kwa hiyo hata hapa inaonekana kwamba katika baadhi ya mambo yetu hatuwezi sote, yani kikao kikubwa, hata angalia katika ule ugomvi wa kifamilia, qala Allahu fab'athu hakama min ahlihi wa hakama min ahlihi, yani sio pana wifi pana nani, imekusanyika nyumba nzima pale huku, kama vile watafuta watu wachache ambao ni watu wenye uwezo wa kuweza.
Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tukio hata kabla al-bi'tha, wakati anataka kuliweka lile Hajar al-Aswad, akataka watalaba min kulli raisin an yumsika bitarafin min arrida, akataka kila kiongozi wa lile nini ashike ncha ili waone kwamba ili jambo limebarikiwa, na akishaingia watu hawapingi.
Naam. Aina. Min ar-rida. Naam. Sawa. Naam. Sawa sawa. Kweli.
Lakini sisi sasa hivi tuna sera mbaya, kiongozi wako umemtuma, amekwenda amefanya maamuzi, hata kama waona kuwa alikosea, fasuddu makana alladhi saddu, ni kuziba lile pengo na ushukuru juhudi yake la kuitika mwito.
Sawa. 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 Sawa.
Sasa hii nayo ni sehemu muhimu yani ya kuizingatia sana.
Tena Sheikh, Sheikh, katika jambo ambalo umelizungumza, kwanza kiongozi huwa amepewa taufiki na Allah, haswa akiwa mkweli.
Yani mimi hilo naamini na ndio maana
Yani kabla hujasema nilikuwa na mimi leo na nukta moja. Hawa wanaosema mbona mwana mdogo. Muadh ibn Jabal ametumwa kwenda Yaman, ana miaka 18 tu.
Subhanallah.
Eh?
Allah Allah.
Na akamwombea Allah taufiki, na vile Mtume akaomba kwamba Muadh wenda huko basi yassira wala tuasira wabashira wala tunafira. Na vile vile akampa hadhari, amemtuma. Manake ukishaaminiwa na kiongozi basi wa ruhul qudusi maaka, nenda Yamani, lakini kwanza faliyakun ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah.
صحيح. لا لا صحيح.
Sasa hii sehemu ni sehemu very sensitive, nyeti sana, muhimu ya 12 naqiban, na wala sikuchelewa, lakini ni kuelewa jinsi Qur'ani ilivyokuwa imefaa ni kitabu cha muongozo,
ما شاء الله جزاك ما شاء الله جزاك الله تقريبا ما شاء الله. Ilivyokuwa ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.
hudan lilmuttaqin, ni kabisa. Kwa sababu waambia kisha hawa ile kwamba kusimamisha swala, mkisha kwenda kule mtekeleze sasa jambo ambalo mtakuwa karibu na Allah, nalo ni swala.
Ya Allah.
Mkisha kule msiwe wachoyo na khili mno, si wakarimu. Sasa asema la in aqamtumu salata wa ataitumu zakata.
Taitum zakat. Sahih.
Ha?
Naam.
Naam.
Amezungumza mambo mawili makubwa ya ibada.
Tena zaka pia alafu imekuja fuata wa aqradtum Allah qardan hasana.
Aqradtum Allah qardan
Na kumkopesha ni nini? Hakuna kitu chenye uchungu kama mali. Warabu yaghdab in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yusalu yaghdhabu.
Sahih.
Yaghdab. Sawa sawa.
Allah ukiacha kumuomba basi akasirika, lakini mwanadamu kila saa ukipiga hodi anambia funga bwana huyo sasa aja, eh?
Anakuja. Sahih.
Na ndio maana yule akasema la tasalanna bunayya adama hajatan fasalilladhi abwabuhu la tuhjabu. Usimuombe sana haja mwanadamu, muombe yule ambaye mlango wake haufungwi. Sasa hata kama wenda mtu enda kumuomba, kwanza anza dua kumuomba Allah, ya Rabbi, mimi nenda nifungulie, kwa sababu yule akitoa ile ni katika muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ni sehemu ambayo ni muhimu sana katika maswala ya uongozi na maswala ya kukopesha. Na kukopesha Allah ni kwamba ukitoa sadaka ni kwamba wewe umelainisha moyo, na Allah hakopeshwi.
Sahih.
Eh?
Sahih. Allah hakopeshi.
Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adhafan kathira, atakuongezea wingi.
Lahu adhaafan kathira.
Wingi huo ni vipi? Na alafu kuna sunna yasema ma nakasa malum min sadaqa, mali haiwezi kupungua kwa kutoa sadaka.
Maalum min sadaqati.
Na hili wallahi ni mujarabu, na wajua watu ambao wana tabia ya kutoa hawajafilisika.
Alhamdulillah.
Imekuja zama kwamba zama hizi ni hali ngumu, basi hawakuwa na hali ngumu siku zote, na siku zote wana mkono wa kutoa.
Alhamdulillah.
Wakilala wakiamka, basi yeye atakatoa. Na kama wanavyosema mali ya bakhili huliwa na wadudu, watakuja watoto, watakuja kuridha.
Allahu
Ilikuwa anafanyia mchezo hizi pesa, wazidumbua kwa ubaya sasa, kwa sababu ya ubakhili ulioacha kutoa.
Allahu
Kuna nukta moja hapo katika utoaji, unakuta
Yale dakika chache tuna hii aya hapa fa manaqidhi mithaqa, alafu huyu endeleze.
Mwenyezi Mungu katika kutaja hizi ibada hizi ametaja swala, lakini alipotaja zaka ametaja na sadaka. Ametaja swala kama swala ya faradhi peke yake, kwa maana wajibu huu utoaji, kwa maana uzito katika kuleta maendeleo ya jamii na uzito kwamba ni ibada kubwa sana.
Mashaallah.
Na binadamu ameumbwa na shuh, bukhl, ameumbwa na ubakhili.
Sahi sahi sahi.
Kwa hiyo ndio maana ukawa na msisitizo
Wa uhdhiratil anfusu shuh
Anfusu
anfusu shuh. Naam. Kwa hiyo nataka kugusia hilo tu kwa sababu kuna umuhimu sana.
Mashaallah.
Watu sasa hivi wamekuwa wagumu katika kutoa na wanatoa katika mambo ambayo hayana msingi
sana
Baada ya maasi sasa.
Naam, basi.
Naam, Sheikh Ali.
na vitu vya Allah ambavyo vitakiwa vitolewe wala hana habari nazo.
Sahi.
Waweza wakasema hawana kazi hawa walimu wa kusomesha, hana kazi wasomesha dini.
Naam.
Subhanallah.
Tuchukue mapumziko mafupi alafu tuje tukamilishe kwenye aya ya 13. Naam, ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi baada ya muda mfupi. Naomba baki pamoja na sisi ili upate kufaidi makubwa zaidi. Shukran.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Islamia Al-Khalid, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi ambacho kinaendelea hewani sasa hivi, kama ilikuwa haupo hewani kwa muda, tulikuwa mapumziko mafupi, tumerudi tena kipindi ambacho tunaingia sehemu ya pili, nikiwa na idadi ya mashekhe hapa, Sheikh Ali Nasr pamoja na Sheikh Ali Zubair, tukiwa kwenye aya ya 13 min Sura Al-Maida, na ilikuwa ndio tunaingia katika kuisherehesha, na nafasi hiyo nafikiri tutaanza na Sheikh Ali Nasr wa barakallahu fi. Naam Sheikh.
Naam.
Fa bima naqdhihim mithaqahum
Fabima naqdihim mithaqahum la'annahum,
la'annahum,
kwa sababu ya kuvunja ahadi, agano ambalo limewekwa kati yao na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona katika aya iliyopita, swala, zaka, kuamini mitume, kupa nguvu,
sala, zaka, kuamini mitume, kumkopesha Allah, kuwapa nguvu mitume.
kwa sababu wame
Si hivyo tu, kuna kitu ambacho ulipokuwa ukisherehesha wallahu yasimuka minan nas,
Naam.
katika baadhi ya mithaqi ambayo wameivunja na Allah atawanusuru. Shekhe alizungumzia kwamba wamekwenda mpaka watakumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Hii kwa mtume wetu waliofanya hivi ni Banu Nadhir. Banu Nadhir baada ya vile saria iliyotumwa kwenda, yani kikosi kwa ajili ya dawa. Saria ni kikosi kinatumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe hayumo, lakini kinakwenda fanya dawa, lakini kile kikosi kinajiandaa, kinakuwa na silaha in case kama wavamia basi wapambane. Sasa sijui ni Biri Mauna au ni kipi, kile kikosi chote kikauliwa. Akawa kuna maswahaba mmoja wawili wakanusurika, wanarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbe mmoja katika wao katika kile kikosi alisilimu, akawa enda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakati anarudi, yule bwana alivyoona hawa ndio wale waliotumaliza, alichukua upanga tu akammaliza. Halafu akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema sasa yule si alisilimu? Alisema, akalisema uoga, akamwambia ashakakta anhu qalba, ulimpasua kwenye moyo wake ukajua kwamba huyu si Muislamu. Sasa tukio lile, kwa sababu katika bunudul muttafaqa, mapatano waliowafikiana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuulinda mji wa Madina, ndio hiyo fabima naqdhihim mithaqa, ndio kazi yao.
Mithaqa.
Ni kwamba katika sisi akiuliwa mtu kwa bahati mbaya, maadamu twalinda mji, sisi tutatoa nusu ya faini, nisfu dia ikihitaji faini, na nyinyi mtatoa nusu adia. Sasa huyu ndugu yetu wa Kiislamu leo amemuua mwenzake, ushaona? Sasa na nyinyi mwatakiwa mtoe na faini ya mwanadamu ambaye ni huru Muislamu. Ukishamuua au mwanadamu unatakiwa faini yake ni ngamia 100, inaitwa khamsa, inaitwa ngamia 100, naam, ni ashru asjadin udia, yani ngamia 100. Sasa ina maana faini ifuatwe kwa watu ambao tumekaa nao kwa mikataba, nao ni Mayahudi wa pale Banu Nadhiri. Walivyofuatwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mwenyewe. Alipofika akaa chini, asema tayyib Abul Qasim, kaa ungoje. Ushaona walivyokaa chini kungoja, kumbe wakaambizana huyu mtu leo amefika, kwa hiyo papa hapa papo kwa papo tummalize. Kwa hiyo wakapanda watu juu na jiwe Fatuma, tunasema katika lugha ya leo, tumpige nalo tummalize. Lakini kwa kuwa mtume wa Allah yuko chini ya ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu yasimuka minan nasi,
Nasema kama nas.
Yasimuka minan nas
hili jiwe ni kubwa mno. Akatuma Jibrili kwenda kumjulisha haraka, ondoka. Ndipo alipoondoka akaenda kuambia, bwana, hawa wataka kunimaliza. Wakaja wakazungukwa, mwisho wakahamishwa, wakawa na mitende pia yakatwa. Wakasema sasa hawa mbona na vyakula pia wakata, dini gani sio huruma? Na Allah akasema ma qata'tum min linatin au taraktumuha qa'imatan fa biidhnillah, mkikata mtende au mliache basi kwa idhni ya Allah.
au taraktumuha qa'imatan.
Kwa hiyo ni kuonyesha isma ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati utakapokuwa wewe uko pamoja na Allah na vile vile uko pamoja na mitume ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Naam.
Naam, la'anahum fabima naqdihim mithaqahum, kwa sababu ya kuvunja mikataba ile
La'annahum, naam Sheikh.
Naam.
ambayo wamekubaliana na Allah subhanahu wa ta'ala, ahadi ya kuswali, kutoa zaka na kuunga mkono kwa ujumla. Anahum ni walani, waja'alna qulubahum qasiya,
Waja'alna qulubahum qasiyah.
Naam.
tukaifanya mioyo yao kuwa, waja'alna qulubahum qasiya,
Waja'alna qulubahum qasiyah.
Naam.
tukaifanya mioyo yao kuwa susuavu, kuwa migumu kukubali haki.
Haikubali
Na hapa kuna fundisho kubwa.
hii mpaka leo hiyo.
Naam, na ndio nataka kuigusa mimi. Moja ya mambo naam,
Kabla ya funzo nataka kuambie kitu. Yani watu hiki na tahadharisha umma. Ukiwa mzazi usipende kufanya maovu. Wale Mayahudi waliopo ndio wale waliokuwa Madina. Sasa mbona nao wamelaaniwa wale na wale hawakuwa mitume?
Subhanallah.
Eh?
Sahih.
Kwa hiyo wewe ukifanya uovu ujue ndani ya damu yako uovu utafanya siraya, utaendelea.
Tuendelea.
Sasa tabia zimebaki vile vile. Ushasikia kama kwamba asili yafuata asili. Sasa utaona maneno vile Kiingereza sema nature follows nature. Ukiangalia kama wanavyosema idha ghaba al-aslu shufi dalil wa fi'lu. Asli ikipotea tafuta yale mambo anayoyafanya yule kijana, haya ya kina nani? Kwa hiyo wale mpaka leo wamelaaniwa kwa sababu ya kule waliofunga ambao wamekataa ahadi ni wengine, lakini nao limewapata lile mpaka kesho.
Limewapata.
Mayahudi wako hivyo.
Yani hakuna mabadiliko. Subhanallah.
Hata sisi unaona katika taarifa habari, meza za duara na nini, wamesema sijui baraza la usalama sijui la Umoja wa Mataifa, wamekaa makonservativu wa Kimayahudi wamefanya, lakini baadaye wale wale ndio wanaokwenda kinyume.
Allah.
Leo Falastina wale wale ndio wanageuka wavunja majumba, na huku wamepatana ni amani. Sasa ni kwamba ukifanya makosa mzazi, angalia vizuri sana, kama kazi yako ni kula haramu, basi katika kizazi chako nao utaitia haramu.
Wallahi Sheikh, nukta moja muhimu sana. Mashaallah. Waja'alna qulubahum qasiya yuharrifuna al-kalima amma wadhi.
Ama wadhi
Naam.
Tahrif hii au sababu gani ambayo wamepelekea waingie katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni makosa yao kwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu
Naam.
na
subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini zaidi ya hivyo ni zile amri kuzichezea.
sana.
Wamefikia hali ya kwamba wanabadilisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kwamba kile alicholeta Allah subhanahu wa ta'ala kinachakachuliwa kwa kuingiza mapya au kubadilisha lile lilokuwepo kwa kuweka jambo lingine, kitu ambacho kimewapelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalani na kufanya nyoyo zao kuwa susuavu. Lakini pia wameacha sehemu hadhan mimma dhukiru, wanasu hadhan, wameacha sehemu katika yale ambayo walioletewa kukumbushwa na kuamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wanasu hadhan mimma
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyogusa shekhe hapa, wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum, bado khiana zao zinaendelea.
wala tazalu tattali'u ala kha'inati minhum illa qalilan minhum. Na hiyo Sheikh, hebu hapa kidogo hichi kipande hichi na maneno aliyozungumza yanafanana sana.
Naam,
Hebu tattali'u
Yani wala tazalu tattali,
tattali'u ala
ala
yani
kha'inatin
kha'ina
huwachi kuwa we mtume kutokea wakati huo waliofanya mambo yao bado
uone.
Unayaweka wazi, yani takshif, unagundua khiana zao. Tatali maana yake unagundua, yani ukitazama, kwa sababu mtu akiwa muovu, ushasikia kwa nini unaambiwa nyumba ile ina baraka?
Unagundua
Ile baraka inakujaje? Baraka ni sababu ya kizazi. Ushaona, kama kizazi chako kilikotoka, waweza kwamba yule shekha ana ilmu, hebu taja usuli wa kwao mpaka ana ilmu. Sasa yani kile ile kuwa wewe ni mtu mzuri, basi hata ukiona baya kutakuja watu ambao utatunzwa wewe, ile familia ibaki na ile hadhi yao. Leo mimi nitakupeni mfano na sisemi kwa hivi. Kwa nini mamlaka Arabia Saudia waambiwa alu Sheikh na wana nafasi? Ni kwamba mkubwa wao wakale wao ilikuwa akifanya dawa ya tauhidi ni Muhammad bin Abdul Wahhab, ni Sheikh. Kwa hiyo kile kizazi kinaendelea, utakiona baraka yake iko vile vile.
Inaendelea.
Allah
Na saa nyingine kama kwenu kuna uongozi, utakuta ile one day tu, siku moja utaona nao waenda. Sasa hivi ni vitu nini? Sasa kwa vile hawa ni watu waovu, wana tabia ya kuvunja ahadi tokea asili yao. Sasa ambiwa Mtume, wala tazalu tattaliu ala khaina, huachi kuwa khainati yani zaidi kila ukienda unagundua khiana ya wao, ingawa si wote, lakini baadhi yao.
ala khainati minhum illa. Na hapa ni kuonyesha ule Qur'an ilivyokuwa na uadilifu, haikuzungumza kwa ujumla, pamoja ni wengi wanafanya hivyo, sema ila kisha aya sema fa'fu anhum wasfah.
Naam.
Allahu akbar. Pamoja kwamba Qur'an inaweka wazi, lakini inafungua mlango wa tasamuh, taayush, kule kuishi pamoja kama vile ni viumbe Mwenyezi Mungu amewaumba, na hizi ni tabia zipo, na msamaha inawezekana ukawatengeneza zaidi kuliko kutumia ukali.
Na ndio kwenye
Fa'fu anhum wasfah.
Ila hapa na kipengele cha kusamehe jamani, hasa nyinyi watu wa idara.
na ndio
Naam. Lakini shekhe, watu wa idara mara nyingi sana katika kanuni zao sijui, lakini idara ya kizungu hii haina kusamehe.
Narudi sisi hata kizungu. Unapokuwa kwenye idara, huyu tukimweka kwenye mambo ya fedha, huyu mkono wake hauna samahani ya fedha. Sasa akifanya makosa ikawa tumemsamehe, akawa ana sehemu nyingine aweza kuwekwa. Sasa haina maana tushakusamehe tukubakishe kwenye hela.
Kweli kweli, sawa sawa, nimekuelewa vizuri, nimekuelewa vizuri.
Sijui mwanielewa. Tumekusamehe lakini wahama.
Wahama
Angalia Allah subhanahu wa ta'ala, Adamu aliambiwaje katika ahadi? Wala takraba
hadhihi shajara
hadhihi shajar
fatakuna.
takuna min adh-dhalimin.
min adh-dhalim
Aha. Je, alivyokurubia ule mti ni kosa si kosa?
Kosa kosa.
Fatalaqa
Adam
Adam min rabbihi
Adam min rabbihi
kalimat
kalimati.
kalimatin fataba alayhi.
Naam.
Nini kalimati imeshereheshwa katika surati Al-A'raf?
Rabbana dhalamna anfusana
Naam, in lam taghfir lana.
watarhamna kuna min al-khasirin.
Lakini je, aliposamehewa alibaki kule peponi?
akubali.
Alishushwa ardhini.
Lakini sasa kule kuondolewa peponi akashushwa duniani haina maana hakusamehewa. Sasa mtu akosea, amekuja samahani, atakayemalizike tu samahani, lakini baada ya hii samahani pale usiende tena au hama.
Usende tena. Inna mashallah, shekhe, naona wakati umetupa mkono, tumalizie hapa. Inna Allaha yuhibbul muhsinin,
Mashaallah,
Aiwa,
hakika Allah anawapenda wale ambao wenye kufanya ihsan.
watu wema.
Bimaana hichi kipande kinamalizia pia kwamba msamaha. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, maanake haya maovu usiyarudishe na wewe ukayafanya vile vile kama walivyofanya
Samaha.
wal ihsanu a'la daraja min maratib
wao. Ahsant, jazakallah.
awal martaba al-islam thumma al-iman thumma al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun.
Ahsant. Thumma al-ihsan, jazakallah. Tarahu fa innahu yarak. Ahsant. Mashaikhi, inshallah kipindi kimekuwa mwisho, tukutane kwenye kipindi kijacho inshallah.
Allah.
Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu na biidhnillahi taala tutakuja kuanza kwenye aya ya 14 min Suratul Maida. Biidhnillahi taala tukutane tena katika shauku na amani, wa biidhnillahi taala wa salamullahi wa barakatuh. Ambacho kitapotea baada.
Nasema hivi, we ni jambazi na kazi yako ni wizi.
Ni wale watu wabaya walisema in saraka faqad saraka akhun
Akhun lahu min qabl.
Akhul lahu min qabl.
lahu min qablu, kama mwivi tokea hapo nduguye pia alikuwa mwizi hivyo hivyo, aibu ni ipi?
Lakini
Yule ameringwa tokea hapo, ati mamia aliringwa, bibie ameringwa, yani ampata mtoto wa nje. Sasa yeye ana ajabu gani? Sasa hapa Allah asema ila yaumil qiyama.
na ndio maana Sheikh Afwa katika mudakhala katika ile Maryam ambaye makana abuki mraa sawi wa makana ummuki baghia.
We uliyapatapi haya?
Unaona umeyapata wapi haya?
Ma kana abuki mraa sauin, hakuwa baba yako ni mtu mbaya, labda ni mzinzi.
Mraa sawi.
Wa ma kana abuki ummuki baghia, na hakuwa mama yako pia kwamba ni kahaba.
Au ummuki baghia. Na huku mwanzo kaambiwa ya ukhta Harun. Yani unajifananisha na haya umetoka na wapi?
Ambaye ni mtu mwema.
Subhanallah.
Na wewe ulikuwa msafi wewe, au sivyo bwana?
Sasa.
Kule akasema inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya, mimi kwa hili nimefunga kinywa changu.
Nasiha.
Wasaumu bimaana alimsaka anil kalam. Fa asharat ilayhi, akamuishiria yule mja akasema inni abdullahi atani alkitaba wajaala.
Atani.
Naam.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayika bi tahiyya islamiyya al-khalida. Assalamu alaykum.